UCHAMBUZI MAALUM WA SHOW YA JANA, ABUU Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu bana. Kupitia Abu Jadawi Online TV tuko na Hamis Abdullah, mimi naitwa Hassani Yusuf.
Bwana oi.
Karibu, tunataka tuiangalie jana ilikuwa siku ya Ijumaa ambapo mwimbaji wa kaswida kutokea nchini Tanzania anaitwa Saidi Musa maarufu kama Huraira.
Naam.
Leo unafanyia promo.
Baba Manyau.
Fanyia promo. Oh, atakuwepo kwenye Homa.
Sana sana.
Jana nimechelewa kulala kwa sababu ya kuangalia Homa.
Bwana.
Jua Huraira iliyomo yamo.
Na tarawih hujaenda. Na tarawih hujaenda.
Tarehe suna nyumbani.
Si ndio ya msikitini jana ukwenda?
Amsikitini sijasalia msikitini.
Ndio hiyo na mimi nayosemea.
Wewe ulisalia wapi?
Ibada ni siri.
Kwa hiyo tunaliuliza vipi?
Nini bwana?
Bana, karibu sana tuangalie ilivyokuwa show hii ya mwimbaji kutokea jijini Dar es Salaam anaitwa Saidi Musa maarufu kama Huraira. Kama hujui Homa, waambie watu kuhusu Homa.
Hichi ni kipindi ambacho kinarushwa kupitia channel ya TVE pale Dar es Salaam, ambayo stage hii ya TVE ni kama imetumika siku chache zilizopita kwa ajili ya kuonyesha uwezo extra, tunaita uwezo extra wa wasanii wakubwa. Tumeshashuhudia wasanii wakubwa kwa upande wa muziki, lakini wakiwa wanatumia Homa ya TVE. Hata tu nikwambia ilizinduliwa kipindi ambacho kuna corona, hamna show. Pale kuzinduliwa show nyingi ambazo zitawapa wasanii, sijui kama ni pesa, lakini zitawapa wasanii ile mwingiliano tena na mafans wao kupitia kutumbuiza kwa namna hii. Na show hizi zilikuwa zinarushwa moja kwa moja kupitia TV. Kwa wale ambao walikuwa hawana TV wakwenda kutazama YouTube pia. Unapata at least ladha ya uwezo wa msanii unayemfuatilia. And this time around ilikuwa ni zamu ya Huraira.
Afu niliangalia Homa ilikuwa na isha waimbaji wakubwa wameshafanya Homa kumbe wa Tanzania. Nimeangalia.
Kubwa, mkubwa ni yeye tu.
Nimeangalia, nimeona, nilifuatilia, nimeona Harmonize, nimemuona Alikiba, nimemuona Lady Jaydee.
Kitambo. Kitambo. Kitambo.
Kwa hiyo ni platform kubwa kumbe, ambayo
Sana. Sio platform kubwa tu, platform kubwa sana.
platform kubwa sana.
Sana.
Sasa Huraira alikuwepo pale, ni mwimbaji wa kaswida ambaye siku ya jana alifanya pale shughuli yake au show yake.
Show yake ba.
Masaa mawili kuanzia saa 3 mpaka saa 5 akiwa na host ambaye anawavutia pia vijana wengi anaitwa Jonijo. Alikuwepo pia pale
Plate A namba chafu.
kwenye Homa. Na shughuli ambavyo ilianza kama ambavyo unaona hapo, baada ya hiyo tangazo na nini ya Homa, homa kama Homa.
Chumbali kidogo. Zinavyotembea tembea vipimo. Wana mbwembwe.
Sema Huraira alivyo wakati inaanza hivi mimi nilishangaa kidogo ambavyo muonekano wake kwa siku ya jana kwenye Homa ambavyo alivyokuwa.
Wakiomani omani au wakiharusi harusi.
Sijui ni kihoma au kiharusi.
Hiyo kioma ni zaidi.
Inavyoanza kabisa.
Si ndio yeye huyo? Ile light amecheza nazo vizuri sana.
Hizo za chini hizo.
Zote yani kumbe wote. Mami, unaona mambo ya rangi ya.
Hizo right.
Ambaye ndugu zako hao wanajifanya wanajua kupaka rangi, waje waone wenzao wanavyofanya. Unaona mixer hiyo? Umeona mambo hayo?
Alafu na Sheikh wa wilaya ya Kinondoni ambapo headquarters ya EFM TV ipo, alikuwepo jana.
Hapo mbele
Kwa ni watu ambao walikuwa wanaangalia.
bwana.
Hii ni Kunanta. Ni Kunanta cover ambayo ameifanya nani?
Amita yenyewe original ni ya Humud.
Homod.
Miongoni mwa kaswida zilizofanywa cover na wasanii wengi sana.
Amezifanyia cover.
Wasanii wengi sana. Kuna watu wamejipimia uwezo wao kupitia hiyo kaswida, kama vile ya Nabii Salamu Alaika.
Hiyo Homod mwenyewe alishawahi kufanya ile.
Aje?
Hii ya live hivi.
Sasa wale watu wanaachaje? Zamani
Muonekano vipi?
Ile jambo kwa ni la kwake.
Muonekano wa hao walivyovaa hivi kanzu.
Bonge mwenyewe imebeba na setting cha kwanza.
Setting ya nini?
Setting imetulia. Wow, jinsi walivyo kuanzia stage ilivyokaa, Huraira hapo katikati alipo, wale waimbaji wake makanzu, makofia pale mbele kuna wadada pembeni pale. Mchanganyo wa rangi ndio unanivutia zaidi kwenye hii show.
Yule Rahma Tashtiti.
Kuna Rahma Tashtiti hapo?
Yuko kule pembeni, yuko kuna wale wadada wawili, mmoja ni Zaikipini, wako mbele.
Yeye yuko nyuma.
Utamuona pembeni kule.
Katika mistari miwili pale.
Kuna Zaikipini pale na Rahma Tashtiti.
Sema hizi ndio ipo kwenye kapu la zawadi?
Konanta yeye mwaka huu iko kwenye kapu.
Iko mwaka jana mwaka huu?
Mwaka huu kapu la zawadi limetoka pia mwaka huu.
Aliua mule ndani. Yaani ukawe mwomani mweusi akiona unakaa vipi? Mbona sikuambiwa hiki kitu?
Hapo verse ya Kiswahili. Katia raba kidogo.
Ila ameua sana kwenye ile cover ya Onanti. Mimi nimeipenda binafsi.
Ile original hii.
Original ni kali. Ila miongoni mwa cover nzuri na huyu jamaa pia ipo. Hii nimeiweka mimi.
Huyo Bob Deo.
Huyo anafanyaje?
Anapuliza hiyo nai.
Na ndio yule mwenye Babu Deo Miladu.
Kuna group huko kuna waimbaji wengine wana kasida zao wanajitegemea. Huyo Sheikh.
Hey, mbona yule wa nyuma simuoni?
Rahma Tashtiti. Ataonekana baadaye. Yule pale nyuma. Kwa hiyo ndo kasida yake ya kwanza kuanza nayo siku ya jana kwenye show ya Homa. Pale hakutuangusha.
Na hiyo nzuri.
Hakutuangusha, alifanya vizuri. Na baadaye kule baada ya kumkaribisha mwimbaji ambaye yuko naye, alikuwa anahusiana na issue ya mama Omari Joka. Baada ya kuimba pale ndio interview ilifuata. Kwa hiyo fika time sasa ya kuwakaribisha. Hapo sasa Rahma Tashtiti anaonekana vizuri, iko mbele sasa hivi.
Na ndio huyo.
Akafika Jonijo kufungua show na vitu kama hivyo. Hata interview ambayo alifanya Jonijo ilikuwa nzuri by the way, kutokana na Huraira mwenyewe na vitu kama hivyo, na imekuwa ni mara ya kwanza, na naamini pia Jonijo pia sidhani kama na experience kubwa sana na kuwajua waimbaji wa kasida. Nadhani ni show yake ambaye ya kwanza itakuwa na uzito fulani hivi. So kufanyia interview mtu ambao humjui sana
bwana, hana skendo.
Hana skendo, hana kiki.
Unamwanzaje?
Kwa hatari. Na Huraira alijielezea sana. Huraira alisema unajua ameoa mke. Huraira anasema na wake wawili sasa hivi anaongeza watatu.
Mashallah. Na wewe nianze kuimba na mimi.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa siku ya jana kwenye show ya Homa ya kwake Huraira ambayo ilifanyika pale kupitia TVE, na Jonijo pia wakafanya interview na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni kitu kizuri na Huraira pia alifanya vizuri by the way kwa siku ya jana. Na kama unataka kuangalia vizuri zaidi basi unaweza kwenda kwenye YouTube ya E Digital. Hapo ni Jonijo aliomba irudie. Kwa hiyo E Digital utaiangalia full pale. Na marudio yake August siku gani zile?
Na hapo sasa. Sio Jumapili, sio Juma ngapi? Anyway, jamaa alifanya vizuri jana.
Ila sikutegemea kumwona Jonijo na hiyo outfit hapo kwenye muonekano huo wa wengine.
Utakaje?
Apige naye kanzu kidogo.
Ajifananishe.
Basi kama sio kanzu basi apige hata Punjab.
Sasa unaweka utofauti. Mimi naona iko sawa. Nataka irudie kidogo kwa mtu.
Fatilka madhahir.
Bana, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Abu Jadawi Online TV. Asante kwa kuangalia. Usisahau kumfollow pia Hureira. Naitwa Hassan Yusuf.
Naitwa 786.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.